Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharafa bihi al-abaa wal jududa mal'a al-ujudi biwujudihi adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tawhid. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yuraka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. إخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. اسمحوني اليوم سوف ننتقل من محاضراتكم إلى سيدنا محمد الفاضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم Walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Waislam, idha ahabba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwatumia atakayewakumbusha. Kwa hiyo kukaa kwetu hii ni dalili ya mapenzi ya Allah makubwa sana. Na mimi natumia fursa hii kusema lengo langu sio kwamba nimekuja sasa nikukumbusheni kwa sababu waumini wa Masjid Madinat Munawwara mmeghafilika sana, la, bali nimekuja sote tufanye mudhakara, tukumbushane kuhusiana na dini yetu, kwa sababu hakuna mkamilifu kati ya sisi binadamu. Alkamalu lillah, alokamilika kila idara ni Allah. Wanuqsan lilmakhluq, ama mapungufu ya mimi na wewe. Na hapa kila mmoja ana madhambi yake, hakuna asotenda madhambi. Mnasemaje Waislamu? Kuna mwingine ni mshirikina, Mwenyezi Mungu amnusuru. Kuna mwingine ni mwizi, Mwenyezi Mungu amuondoshee tamaa hiyo. Kuna mwingine kijana anaotumia ujana wake vibaya, Mwenyezi Mungu amsamehe na amstiri, kwa sababu ni kazi ya Allah kustiri waja. Mmoja alisema ana mushribun zaniun khatiun, mimi mlevi mbwa. Anasema maneno hayo. Tena mzinzi kwenda mbele, kifagio cha mtaa, wanawake wote mimi ndo daktari wao. Tena ana khatiun, mimi ni khati, ni mtu nakosa na kukosa mara kwa mara. Hizo ndio sifa zangu. Mimi mlevi, mzinifu, natenda dhambi, kesho natenda tena, mpaka yanabebana madhambi. Aliposema hivyo, Mwenyezi Mungu naye akasema ana satirun, ana mughfirun, ana kafiun, basi na mimi nitakustiri, nitakusamehe, nitakutosha. Ikiwa wewe ni mlevi, nitakusamehe. Ikiwa wewe ni mzinifu, nitakustiri. Ikiwa wewe ni mwenye kukosa mara kwa mara, mimi nitakutosha na nitakuingiza kwenye rehema zangu. Thalatha bi thalatha, mambo matatu ya kiumbe na mambo matatu ya Muumba. Bila shaka Mwenyezi Mungu hawezi kukubali kushindwa na kiumbe, kwa hiyo ya kwake yatakuwa juu sana. Takusamehe yote. Fa iyaya fattaqun wa iyaya farhabun, mniogope tu, mnielekee tu, lakini natafuta sababu za kuwasamehe watu. Kwa hiyo leo ninataka tukumbushane. Lakini kwa nini tunakumbushana Waislamu? Hapa tuna historia. Arrijalu arba, watu ni wanne. Kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi inshallah. Kakulia kiibada ibada tu, na huyu ana zawadi kubwa. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, kuna watu saba watapata kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku hakuna kivuli ila hicho tu. Miongoni mwao shabun nashaa fi ibadatillah, Kijana ambaye ule umri wake wote kakulia katika ibada ya Allah, tokea anazaliwa, anaadhiniwa, anapewa jina zuri, anakwenda madrasa, anabaleghe, amehifadhi Qur'an, utu uzima, anashika mila hii ya Uislamu na mwisho anaondoka hivyo. Kuna watu wana historia hiyo, tokea anazaliwa hajaacha sala. Huyu mwanzo mpaka mwisho ni mzuri, na hata akifa watu watasema nini? Huyu ni mtu wa msikitini tu, njiwa wa msikiti huyu. Na hata hapa alikuwa mzee akiitwa Hamama Masjid, njiwa wa msikitini. Katika msikiti huu alikuwepo, alikufa, mnamjua wenyewe mkimuita njiwa wa msikitini. Kuna watu wako hivyo. Mmoja kati ya tabi'in anaambiwa, anasema, mimi nikifika kwa Mwenyezi Mungu akiniuliza umefanya nini kwa ajili ya dini yangu, mimi nitamwambia Mungu, mimi sina mambo makubwa, sina jihad, sina sadaka, sina haji kubwa kubwa, isipokuwa nitamwambia Mungu, ma fatatni takbiratul ihram ay takbiratul ula mundhu 40 sana. Allah, nitamwambia Mungu, wewe Mungu, mimi nilichokifanya katika hii dini miaka 40 mfululizo, sio siku 40, miaka 40 sikuwahi kukosa sala ya jamaa, tena takbira ya mwanzo, miaka 40 mfululizo. Kwa hiyo yupo mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri. Na hivi sasa vijana wadogo tuanze kuitengeneza hii historia. Yupo mtu wa pili, mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya, anakulia katika ukafiri au katika umajusi au katika unasara. Lakini Mungu, wa mallahu bidhallamin lilabidi, Mungu hawadhulumu waja. Watu wote wanazaliwa wakiwa na fitra na Uislamu. Ni Mtume amesema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa ni Muislamu. Imma abawaihi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi au kama kala alayhi salatu wassalam. Imma baba zake watamtia Uyahudi kwa kumbatiza, au watamtia Unasara kwa kumbatiza, au watamfanya majusi aabudie moto na nyota. Lakini kila alozaliwa amezaliwa katika hali ya fitra, na akiingia kichwa kichwa katika ukafiri, manake watu watatu hazisimami kalamu zao: almajnun hatta yafiqa, kichaa mpaka apone, hana dhambi; wanaumu hatta yastayqidha, na alolala usingizi mpaka amke; wasaghir hatta yukabbir, na mtoto mdogo mpaka aingie utu uzima wa baligh, pale anaanza kupata madhambi. Sasa anaingia katika hivyo, anafanya madhambi mpaka anaondoka katika hali hiyo. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho ni mbaya, na Mungu huko asitupeleke kabisa. Lakini kuna mtu wa tatu, mashallah, mwanzo wake ni mzuri, akasali, akafunga, akaonesha kheri, la mwisho wake ukawa mbaya, akafa na kaasan min alkhamr, Waislamu, na glasi ya ulevi anaondoka nayo, akaondoka juu ya kifua cha mwanamke zania. Yupo guest, kuna mkoa sina haja ya kuutaja. Haya tunasema kwa lugha ya leo ni majanga Waislamu makubwa. Mkoa huo alikuwepo mmoja, ni shekhe wanasema mkubwa, alifia gesti katika kifua cha mwanamke wa mtu, mke wa mtu. Na wakati Mtume anasema manzana bimraatin mutazawijatin, atakayetembea na mke wa mtu, udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi al-umma, atateswa nusu ya adhabu Ya nusu ya ummati Muhammadi peke yao waliokuwa na makosa, aliotembea na mke wa mtu. Na watu wanafanya hivyo, na watu wanafanya hivyo. Alafu ni shekhe pia kwa umri, ni mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima. Zinaa kwako wewe ni haramu mara nyingi zaidi kuliko hata ulivyokuwa kijana. Naam, kwa sababu watu watatu Mwenyezi Mungu atawakamata awaingize motoni mwanzo kabla ya watu wote. Mnawajua watu watatu hao ni wakina nani? Hawa ndio watakuwa wa mwanzo kuuonja moto. Malikun kadhab, kiongozi muongo, awe imamu, awe katibu, awe mbunge, awe diwani. Kiongozi akiwa muongo, Mwenyezi Mungu atamkamata, atamtia mwanzo motoni. Kwa sababu ukisikia mtu ni kiongozi, sio bosi wa watu. Mnanielewa sawa sawa? Ni mtumwa wa watu. Na kiongozi bora ni yule anayejua anawaongoza hivi sasa nini wanataka. Huyo ndio kiongozi. Amthal, awe mkweli kiongozi, bali si mkweli, awe mwadilifu. Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, wakati alipokuwa kiongozi wa Waislamu, istaadhana Ali, akatembelewa ofisini kwake na Ali karramallahu wajha, anagonga yaduqu bab, anauliza Umar, mani tariq, nani ndugu yangu unaingia hapa ofisini? Akasema Ali ibn Abi Talib. Nani yasomjua Ali? Mkwewe Mtume Muhammad, Rabiba Rasul wa raihanatihi, na kipenzi cha Mtume. Lakini Umar ambia intadhar, naomba subiri. Ambia antadhiru madha, nisubiri nini? Ambia uridu an asalaka sualan, nikuulize. Ajaani bihajatik au biahwaji almuslimin, hawaiji almuslimin, umekuja kwa ishu yako tu au una ishu ya Waislamu? Kilichokuleta ni kipi? Ali akamwambia la, si unifungulie tuongelee ndani. Ambia nataka kujua kama umekuja kwa mambo yako binafsi. Hapa nimewasha kindili, mshumaa au karabai, ile taa ya mafuta. Haya mafuta yanayowaka ni ya Waislamu, haya ni mali ya umma. Sasa kama unakuja na mambo yako, mimi na wewe, hii si haki yetu, nizime ndo uingie tuongee giza. Allah, mnanielewa Waislamu? Lakini hao ndo viongozi. La, kama umekuja na ishu za Waislamu basi nasi tutumie. Akasema nimekuja kwa mambo ya Waislamu. Ambia urahibuk, ingia Ali. Wakazungumza. Malikun kadhab, kiongozi akiwa mwongo, mwadilifu. Na kiongozi akiwa mwadilifu, Mwenyezi Mungu atamjazia baraka katika uongozi wake. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu Ali pia alikuja kuwa baadaye mkwewe. Alipokuwa kiongozi alimwambia Ali, ya Ali, zawajni bintak Umma Kulthum. Sayyidina Ali alikuwa na binti yake mpendwa anaitwa Umma Kulthum, dada yao Hasan na Hussein na Muhassin. Hasan, Hussein wa Muhassin. Na zamani Sayyida Fatimati Zahra alivyojifungua mtoto wa mwanzo, kwa sababu huyu ni binti mpenzi wa Mtume Muhammad, na Mtume ashawahi kusema Fatimatu min ahli baiti, Fatima ni katika watu wa nyumbani mwangu, na atakayemridhisha Fatima atakuwa ameniridhisha mimi.
Na atakayemkera Fatima atakuwa amenikera mimi. Aliposikia binti yake kajifungua, akaenda kwa furaha Bwana Mtume. Alipofika pale akaambia, waruni waladi, hebu nionesheni mwanangu, yani akimaanisha mjukuu wake. Akaoneshwa Sayyidina Hasan kidogo, akasema bima samaitumuhu, huyu mmempa jina gani mtoto wangu huyu? Sayyidina Ali asema laqad samainahu harban ya Rasulullah, huyu ni Harbu. Sayyidina Ali alikuwa shadidul quwa, yaqulu faslan wa yahkum adla, yatafajjaru alilmi min jawanibihi wa tantiqu alhikmat min nawahihi. Sema huyu tumemuita vita, Harbu. Sikilizeni wenye majina ya Harbu, na Zanzibari ni mengi Harbu. Mtume akasema la, majina ni dua, utamuhitaji mtoto Harbu? Bal hadha hasanun, huyu sio Harbu bwana, bilaks dhiddu lharbu hasan, kinyume cha vita amani. Sasa huyu ni Hasan, amani. Walaalla Allah hadha sayyid, na naapa kwa Mwenyezi Mungu huyu atakuja kuwa bwana mkubwa, na akatabiri mambo mengine ya kusuluhisha makundi baadaye. Mwaka unaofuatia akapata mtoto mwingine, akaja tena Mtume asema waruni waladi, hem nionesheni mjukuu wangu tena. Akauliza bima samaitumuhu, mmempa jina lipi huyu? Asema laqad samainahu harban ya Rasulullah. Huyu wa pili sasa pia nimemuita Harbu. Mnasema la, huyu sio Harbu, huyu ni Husainun, huyu ni Husain, ile ile amani, pendo. Baadaye akaruzukiwa mtoto mwingine watatu, japo hakuishi sana, naye ni wa kiume. Rasuli akauliza bima samaitumuhu, haya na huyu naye nani? Asema samainahu harban. Mpenda vita wewe, wa mwanzo harbu, wa pili harbu, una nini na hizo harbu? Sasa huyu ni muhassin au ni muhsin? Wallahi samainahum hawa, haya majina nilowapa ni majina matakatifu ya Mtume wa Allah, shafaqatan, alokuwa anapendwa na watu, alokuwa mpole na mcha Mungu na mcheshi. Na huyu ni Sayyidina Harun ibn Imran. Huyu alikuwa na watoto, mmoja anaitwa Shabar, Shubair wa Mushabbir. Sasa maanahu Hasan, Hussein wa Muhassin. Alivyozaliwa Sayyidina Hasan aliadhiniwa, kisha ilivyofika siku ya saba Rasulullah alinyoa zile nywele zake Sayyidina Hasan ibn Ali, halafu akaziweka katika mzani ili azitolee sadaka. Zile nywele zile, ile siku ya saba, nywele zile zinaitwa aqiqa. Maana ya aqiqa lughatan ni zile nywele laini za mtoto zinaitwa nini? Aqiqa. Sasa zimefungamana hizi aqiqa, zimefungamana na tendo la kuchinja. Mtoto wa kiume ni shatani, achinjiwe mbuzi wawili, na ukifanya zaidi ya hapo hakuna ubaya, lakini hiyo ndo sunna, kwa sababu Sayyidina Yaqub alimchinjia mwanawe Yusufu mbuzi 100. Kwa sababu hakika kuna kitu kinaitwa tafaulin, tunaweza sawa, tafaul, yani kuomba dua kwa matendo. Hakika ni haki ya mtoto, na hili si jambo alimradi, ni la wajibu. Kila mtoto afanyiwe hakika, na mzazi alisipomfanyia mtoto wake hakika, huyu mtoto yale macho yatakuwa hayamwachi, kwa sababu kila anayekuja, kidume hicho, Siku nyingine kinakuwa kijike hicho maskini, kijana hicho, baadaye kinakuwa kijini maskini. Kwanza ile mshangao wa macho hakika inaondosha. Pili, usipomfanyia mwanao hakika atakudai siku ya Kiyama kwa sababu ni haki yake. Na wewe mwenyewe kama hujafanyiwa hakika, jifanyie mwenyewe. Kwa sababu maswahaba walipotambua baadaye umuhimu wa hakika, kila mmoja akajifanyia baada ya Mtume kueleza vitu kama hivi. Na kuna vitabu kama Hidayatu Atfal, kuna hii mambo nyama ya hakika iliwe na kitu kitamu, isivunjwe mifupa. Wengine wakakataa, hizo ndio bidaa zenyewe. Dar es Salaam nzima eti usivunje mifupa, vunja kata tupa. Hapana, hiyo ni hadithi ati labda hujaiona. Tafaulin, lengo la kutokuvunja mifupa ya ile nyama. Hii ni dua ya kimatendo. Maana yake wanasema huyu mtoto hatopata ajali ya kuvunjika. Akiwa mtu mzima hatopata wasiwasi ule wa kuvunjika vunjika. Na mtu akivunjika ndo basi tena ajali hiyo, anakaa chini, kavunjika kiuno anakaa chini, kavunjika mguu, hasara ya hali ya juu. Na kuna watu mpaka hivi sasa wako Muhimbili miguu juu wamevunjika. Kwa hiyo mtu hatopata hadath, ajali ile ya kuvunjika vunjika. Pili, iliwe kwa kitu kitamu kama asali. Wanasema maisha yamechanganywa na uchungu, shubiri imesingiziwa, basi huyu mtu inakuwa sababu maisha yake hatokutana na vitu vichungu vichungu vigumu, ikiwemo maisha magumu. Vina asili hivi vitu, sio vya kupuuza, kavifanya mwenyewe Mtume Muhammad. Hakika watu wafanye, ni jambo muhimu sana kwa watoto na ni haki yao. Sasa Sayyiduna Ali baada ya Muhsin ambaye alifariki baadaye, akaja kupata mtoto anaitwa Umma Kulthum. Umma Kulthum alikuwa ni mdogo sana wa umri, lakini mwanamke hana umri wa kuolewa. Tumeelewa sawa sawa? Hata kama azaliwa leo, naam, waweza ukaoa ukamsubiri, akishakuwa ndo atakwenda kwa mumewe. Lakini Ali akapewa salamu sasa na Saina Umar, ambia zawajni bintak, hembu Ali niozeshe huyu binti yako, binti mzuri na wewe mwenyewe mzuri, watu wanatizama dini. Farfar bidhati dini, bidhati din tarbati yadak, tizama sehemu zenye dini, usiingie ingie tu na kuzoa, utahifadhika, utapata utulivu wa hali ya juu. Tayib, akaambia innaha saghira, binti mwenyewe mdogo, wewe mwenyewe Umar sikuingii, mi baba mtu mdogo na huyo binti ndo kabisa. Umar akasema wallahi hata so mdogo huyo mtoto, niozeshe. Ali akasema sawa, lakini na mimi nina malengo nilijiwekea. Niliweka Jaafar bin Abi Talib, huyu ni ndugu yangu, watoto wake ndo wamuoe binti yangu, nilikusudia hivyo asiende mbali. Akasema naam, hata kama umekusudia, lakini nikiikumbuka ile hadithi ya Mtume, inna likulli sababin wa nasabin yanqati'u yawma alqiyamati illa nasabi wa hasabi, sababu zote na koo zote na nasab zote zitakatika siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hakuna kuitwa Uthman Michael, sijui Haruna nani, hakuna, labda Mtume Muhammad. Sababu yake na nasabu yake haikatiki. Sasa Umar akasema nikiikumbuka hii hadithi ya Mtume, koo zote zitakatika siku ya Kiyama ila koo ya Mtume. Sasa mimi bora nimuoe mjukuu wa Mtume Umma Kulthum, kwa sababu huyu amezaliwa na Fatima Zahra, na Fatima binti Muhammadur Rasulullah. Huoni na mimi nitakuwa nimeunga? Angalia watu wakiangalia mambo makubwa. Ali akalainika nafsi yake, akaambia khair, saursiluha ilaik, baadaye nitamtuma aje inshallah. Fa in radita biha, kama utamridhia basi tutakupa sisi, hatuna maneno, lakini kama hujamridhia pia utuambie. Mmenelewa Waislamu? Kama hujamridhia hapa kuna kitu kimoja muhimu sana, japo sio mada hii, lakini kieleweke, ni dini. Ukweli katika zawaji au murawida. Unajua maana ya murawida? Matongozano, watu wanafichana. Melaza sawa? Mtu kila mmoja amtizame bila nikabu, amtizame, ampende, waulizane ya kuulizana sehemu ambayo haina shubaha, lakini kufichana ukakuta mambo sio wala si ucha Mungu. Yuko mtu mmoja, wala hatumtuhumu kwa ukweli, na Mwenyezi Mungu amhidi. Alienda pahala akamwona, inshallah ajmalu mraa, mwanamke mrefu muhajjaba, amejistiri vizuri. Naam, amejistiri mwanamke, kavaa vizuri. Mashallah, mke si ndo huyu? Sasa mimi nataka nikuoe, inshallah khair. Haya, kuna mengi. Una dharura yoyote mwilini? Ambia la, sina dharura yoyote, nipo kama nilivyozaliwa, mashallah. Hey, baadaye anamuoa, anamkuta ana ziwa moja, la haula wala quwwata. Mtihani wa hali ya juu huu. Sio kwamba ataolewa na nani mwenye ziwa moja. Yupo atakayempenda, lakini niambie mapema, niambie mapema. Sasa mara nyingine kuna vitu vinatokea kama hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu. Hasanan, mwingine akampata mwingine, mimi nataka nikuoe, una tatizo lolote? Mwanamke akasema sina tatizo. Wazee wake akamwambia, sasa yeye anakuuliza tu, wewe umemuuliza na wewe kamuulize. Akaja kuulizwa, na wewe una tatizo lolote? Akamwambia mimi niko fresh tu, fresh tu. Mwanaume anasema fresh. Ule usiku wa ndoa mwanamke hakukubali mambo yale yafanyike. So alimkuta mume wake anaila, ni khuntha mushkil. Mnamjua khuntha mushkil? Ana tupu mbili ya kike na ya kike. Naweza ukaona jini ili sio jini, ni binadamu. Na hawa tumewasoma kwenye fikhi, wako wala hawako mbali, maumbile. Lakini tuambizane ukweli, irrawita biha, kama utampenda binti huyo basi sisi tutakupa, na kama hujampenda usione aibu, usione aibu, usione aibu, sema kweli, sema kweli. Basi akaja yule binti akapewa nguo, akaambiwa mpelekee Umar, mwambie baba kanituma, kama utaipenda akuambie. Akaenda na ile nguo, alipofika asema inna abi laqad arsalani ma'iya hadha thawb, nimeambiwa nikuletee hichi kitenge, kitizame kama ndo hichi chenyewe au sio chenyewe. Umar akakitizama kitenge kile, lakini kumbe anamtizama na yule mwenyewe. Akaambia mwambie baba yako, laqad radhina biha, hii nguo tumeridhika nayo. Akaondoka zake. Akifika kwa baba yake akaambia, nishampa ile nguo, kasema kaipenda, tena kaipenda kweli kweli, lakini nilimshangaa. Ambia kwa nini? Ambia kana la yandhuru ila thawb innama yandhuru ilayya, haangalii nguo nilompelekea, ananiangalia mie tu.
Ambia hii nguo hii nzuri sana hii nguo, mashallah, hii nguo sielewi. Ambia basi tarajia muda mchache tutakuozesha Umar mwanangu. Unasemaje? Asema sam'an wa ta'an, wewe ndo baba yangu, ukiona ananifaa basi khair. Wanawake waliolelewa katika mazingira ya dini hawa, naam, wakaoana, mapenzi ya hali ya juu. Na alikuwa mkunga binti huyu. Siku za mbeleni, zamani alitoa zawadi zake kwa Queen wa Kisra, yule malkia ya Kisra. Huyu binti alimpa zawadi, vinatoka vitu udi, kanga, vitu vya wanawake. Baada ya kuolewa, yule mwanamke alilipa fadhila, wala tansau lfadla bainakum, akatumilisha zawadi. Lakini kipindi hicho anamtumia huyu, kashakuwa mke wa President Umar. Na vitu vikija kutoka kwa mkeo lazima uulize vimetokea wapi. Umar akauliza, akaona vimetoka kwa mfalme wa nchi ya mbali. Walioleta mizigo ile ni Waislamu, kama wametembea, wamesafiri, wapata jasho. Laqad adhana Umar wajtamaa an-nasu fil masjid, akaadhini, watu wakakusanyika msikitini. Akakaa mbele yao akamwambia, shawiruni, nipeni rai zenu, kuna vitu vimekuja, nimeambiwa ni zawadi ya mke wangu. Sasa kama ni zawadi yake, je, nimpe au niweke Baitul Mali almuslimin kwenye benki ya Waislamu? Kwa sababu Waislamu ndio waliobeba hii mizigo. Angalia kitu kidogo kama hiki, hawa jamaa wanaogopa pia kuchukua. Uadilifu wa hali ya juu. Zikatoka rai, ikiwa alitoa chake mpe, si alitoa chake bwana, kapewa, mpe, hata kama zimeingia dola 500 mpe. Wengine wanasema Omar mtakula moto, miidamu amebeba hao Waislamu, weka Baitul Mali, mke kitu gani? Mabedui wakishika Uislamu hawana mchezo, hawana maneno maneno ya hivi. Amir al-Mu'minin Abu Bakar wakati ni kiongozi aliwaambia watu siku ya mwanzo, ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, ansibu wa akhta, kibinadamu nakosea, lakini mara nyingine napatia, ndo binadamu. Fa idha asabtu, mkiona nimepatia, fa'inuni, basi nipongezeni, alafu nisaidieni msiponde. Maana binadamu wa tabia mbaya, katika zuri watasema inshallah kheri, hata katika baya watasema, ni tabia yao. Wa idha khatatu faqawimuni, mkiona kibinadamu nimeteleza, nipeni nasaha, hapa unapopita sivyo. Na anayekuambia ukweli usimchukie, nitakubali. Pembeni amekaa bedui akatoa panga mundu lake, ambia ukikosea hii itakuweka sawa shekhe. Wanaambia uwe na adabu, huyu Amir al-Mu'minin bwana, uwe na nidhamu, hawana maskhara. Waambia Umar, peleka Baitul Mali bwana, mngeenda kubeba wenyewe bwana. Umar kwa hofu ya Mungu akasema, hii inshallah naweka Baitul Mali almuslimin, alafu mke wangu mimi mwenyewe nitamlipa kwa njia nyingine. Mali ya umma sio ya kuchukua chukua. Yuko mmoja alikemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alienda nje huko, alitumwa, zikaja ruzuku. Mara nyingine mtu anaweza akaenda kiongozi nchi jirani akapewa mafao kwamba sasa hii hapa pelekea Tanzania, wadau watakuja kuwekeza. Umeelewa sawa? Sasa zile ruzuku itakiwa zote apeleke serikalini, ndio uadilifu. Sasa yule bwana katoka nchi ya mbali, katumwa na Mtume, akaja na zawadi, akaanza kugawa. Ya Rasul, nimerudi, jamaa wa karimu sana sana, wametoa zawadi, wakasema hizi nzangu, hizi nza Waislamu. Kachukua kabisa zote zangu mimi. Mtume pia rudisha, weka hapa. Ala jalasta fi baitika, je, ungekaa nyumbani kwako na babako na mamako ungepata hivi? Au ni baada ya sisi kukutuma?
Uwe na nidhamu, weka hapa. Akiwanyosha, akiwavuta masikio, wakae sawa, ndo mambo yalivyo. Lakini wewe ukija msikitini, sio kuwasha feni, unapiga na pasi kabisa, maji unamwaga unavyotaka msikitini. Wewe hujui hizi ni sadaka za watu hizi Waislamu? Angalau darsa kama hizi zikiendelea, watu wanakumbushwa, acha umeme utumike. Lakini pia feni hili, ongeza na lile shekhe, joto kali hili. Kwa shughuli gani mnafanya? Tumekuja tu kulala msikitini, bora kulala msikitini, tuje tu tulale msikitini. Sio pa kulala lala tu, alimradi ulale msikitini. Pahala pa ibada hapa. Kwa hiyo mtu wa mwanzo atakayeingizwa motoni, malikun kadhab, kiongozi muongo. Mtu wa pili, namjua mtu wa pili ni nani? Maskini jeuri. Maskini jeuri. Na mara nyingine watu wanaona kama sifa, shekhe, mimi maskini, lakini maskini jeuri kweli kweli. Mmoja anaambia mwenzie, shekhe, Mungu akunyime mali, hata kaujeuri nako hujapewa, unakwenda motoni bwana. Jeuri haifai. Jeuri ya nini bwana? Kwa sababu ukiwa na jeuri hata baadhi ya riziki unazifunga. Mara nyingine watu hulainika nafsi zao kwa kusikia mawaidha. Sasa anataka bosi atoe sadaka, anasema shekhe, wote hawa wape, lakini huyu mkorofi msimpe huyu, jeuri, utakufa njaa ya bure bwana. Tajiri kwa sababu anamiliki aweza kidogo akawa jeuri jeuri, japo sio wasia, lakini we jeuri ya nini? Maskini jeuri motoni, tusiwe jeuri. Mtu wa tatu wa mwisho kuingizwa mwanzo motoni ni mzee mzinifu. Mzee mzinifu, nguvu za kiume zenyewe hana, lakini bado atakamatia tu, kila akipita mwanamke mpaka tu huyu babu huyu, huyu babu huyu, wanamuita babu watotos. Inshallah nitatubia. Ng'ombe ya zeki maini meno wenyewe huna, mzee wangu, utakufa bure. Anatumia umri vibaya. Mvi moja ya mzee thawabu. Na wewe mzee, Mwenyezi Mungu anakuonea haya, basi we tubu, rudi kwa Mungu. Kwa hiyo Waislamu, shabun nasha fi ibadatillah. Kwa hiyo kuna mtu mwanzo wake ni mzuri, mwisho wake unakuwa mbaya, anakuwa mzinzi. Lakini yuko mtu mmoja ghali, mwanzo wake ni mbaya, lakini mwisho wake ukaja kuwa ni mzuri wa ajabu. Na huu mwisho unakuja kubadilishwa na vikaazi kama hivi, na hivi vikao vimebadilisha wengi hata waliopita. Kina Umari walikuwa wabaya, baadaye wakawa wazuri, mpaka tunasema radhiallahu ta'ala anhum, sio? Wametengenezwa na nini? Vikao hivi hivi. Na sisi tunamwomba Mungu hivi vikao vitutengeneze tuwe wazuri mpaka mwisho wetu, kwa sababu unaweza ukaanza vizuri ukaharibu. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad. Wallahu alladhi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Mtume asema mtu anaweza akatenda matendo mazuri ya watu wa peponi mpaka wenyewe mkasema mashaallah, huyu pepo inamsubiri, lakini dakika tano tu akaharibu za mwisho, kikamtangulia kitabu, yakamtangulia maandiko, akaanza kutenda matendo machafu, akaenda motoni. Inawezekana. Na mwingine hivyo hivyo, akawa mtu mbaya mbaya, dakika za mwisho kikamtangulia kitabu, akatenda kheri, akaondoka, akaenda katika kheri. Kwa hiyo ipo haja ya kuomba mwisho mzuri. Na mtu tunasema mtu hajafa hajaumbika. Maana yake mkimwona mtu kaondoka sasa, mashaallah, kaondoka hivyo yule bwana, mashaallah. Ghaibu anaijua Mungu, na bahati mbaya Mwenyezi Mungu anatizama mwisho. Ukiharibu hatizami Mwenyezi Mungu. Umeelewa sawa sawa? Waislamu leo Nataka kidogo tuizungumze miujiza ya Bwana Mtume Muhammad, tuizungumze miujiza yake Rasulullah. Nilikuwa nataka kuzungumzia azmatillah, ukubwa wa Allah, lakini hebu tudodose kuhusiana na Mtume Muhammad. Kama nilivyokwisha kusema, majina ni dua Waislamu, na watu waitane majina mazuri, bala sawa, lakini kuna majina ya ajabu utashangaa. Matatizo, unajua majina ni dua. Mashaka, kesi, vurugu mechi, cha usiku, sikuzani. Maanake mpaka mtu zamani nilikutana na dada mmoja maskini, wala si mtuhumu, basi hakupenda nijue jina lake. Basi ambia, waambie nitakuwa nimekuja, yule mdada unaitwa nani, waambie tu atanijua. Mwisho nimeng'ang'ania, akaongea kwa chini, sikuzani. Baadaye akasema, ustadhi, siwezi kubadilisha hili jina, silipendi jina hili. Zamani za kale kuna bwana mmoja anasali khamsu salawati, sala tano. Alafu nilikuwa nikifanya naye kazi sehemu moja, niko na pikipiki yangu. Pikipiki hiyo akanifuata yule bwana akaniambia niuzie, na mimi nikaona hii ipo haja kweli kuiuza, nitafute ingine. Nikamwambia inshallah, lakini hela sikupi sasa hivi, inshallah nitakupa mwisho wa mwezi, sikupi hata kidogo, nipe tu. Yule bwana namuamini sana, nikamwambia bwana tafuta kidogo. Baadaye akawa amepata nusu. Mbona basi inshallah shika hizi 600,000, afu baadaye tutatafuta zingine. Nikasema inshallah, basi wacha nikazichukue zile hela. Mtu mwingine akaja akanambia, shekhe, Mtume kaambiwa na Mwenyezi Mungu, fabi rahmatillahi, kwa rehema zake Mungu, linta lahum, umekuwa flexible kwa sahaba zako, umekuwa mpole. Lau kunta ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa mgumu mgumu mkali, wote wangekukimbia, lakini umekuwa unakaa pamoja nao. Sasa washawiruhum fil amr, shauriana nao, ukitaka jambo ongea nao. Sasa na sisi tuna haki ya kukushauri shekhe. Mimi rai yangu yule bwana usimpe pikipiki mpaka akukamilishie hela zote. Akamwambia kwa nini na kati huyu msalihina huyu? Akamwambia ndiyo, lakini unajua anaitwa Janja huyu. Eti lile jina la Janja lile. Na mimi akantia wasiwasi ile bwana, akamwambia inshallah basi timiza. Akakosa. Janja si bora janja. Wallahi kuna pahala kuna mtu anaitwa nguruwe, la haula wala quwwata. Naam, kuna kijiji yuko mtu anaitwa nguruwe, na mimi nishai kushuhudia pahala katika Abu Jahal, anaitwa Abu Jahal. Hasa mwingine kakosa jina, kampa mtoto wake jina lake Kipanya. Wapo watu wengi wanaitwa Saidi Kipanya, si wapo hawapo? Sasa bwana Kipanya siku moja akaingizwa shule ya Kiislamu. Tena hiyo Kipanya si haijambo tena, alikuwa mwanamke ndo anaitwa Kipanya jamani. Akaingizwa shule fulani, hiyo shule Waislamu kweli, majina yao wote sahabia. Wewe unaitwa nani? Nusaiba. Sasa ikafikia wakati wa kutambulishana majina. Heshismek, unaitwa nani? Asema mimi naitwa Aishat. Allah. Na wewe? Mimi naitwa Hasinati. Wewe? Mimi naitwa Khairat. Wanakuja kwa mstari. Kipanya naye yupo. Fadilati, Aishati, Hasanati, Khairati. Kipanya kaona oh. Ilipofika zamu yake hajakubali. Na wewe? Na mimi naitwa Kipanyati. Ticha akaniambia we Kipanya bwana, hii Kipanyati upata wapi? Alinamisha macho chini. Nini maana yake? Sayyidina Hasan ibn Ali wakati Alivyopata watoto wake aliwaita majina ya maswahaba wakubwa tu. Mmoja akamwita Abu Bakar, mwingine Umar, mwingine Uthman, mwingine Ali, mwingine Abu Musa, mwingine sijui Zaidi, na mwingine akamwita Hasani ibn Hasan, akampa jina lake mwenyewe. Majina mazuri mazuri tu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo akakutana na sahaba yake akamwambia, inna liya asmaan, hata mimi na majina mengi. Mtume anasema ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Aqib wa ana Hashir wa ana Mahi. Mtume akasema ana Muhammadun, mimi ni Muhammadin, Muhammadun malayina nas, mamilioni ya watu jina hili katika ulimwengu analitaja jina la Mtume Muhammad. Sasa hivi lilitajwa kwenye adhana hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lilitajwa jina la Mtume hapa. Kwa hiyo mimi naitwa Muhammad wa ana Ahmad, na mimi pia naitwa Ahmad, kay yuhmadullahu kathira. Mimi ndo yule Ahmadi nayemtaja Mungu kwa wingi. Asema laqad summita Muhammadun fi dunya, uliitwa hapa ulimwenguni Muhammadin, wa laqad summita Ahmad, na baadaye ulivyokwenda mbinguni ukaitwa Ahmad. Alivyoenda mbinguni alibadilishwa jina, na huko peponi utakuja kuitwa Mahamudun. Muhammad, Ahmad, Mahamudu, hamna kipanya hapo. Kisha akasema wa ana aqibe la nabiyya ba'd, alafu mimi naitwa Aqib, hakuna mtume mwingine badala yangu mimi. Wa ana hashir yuhsharu nnas yawma alqiyamati ala qadami, mimi naitwa ufufuo, watu wakifufuliwa siku ya Kiyama watatizama nimesimama wapi. Wa ana mahi yamhu Allahu khataya biha, na mimi ni kifutio cha madhambi, watu wote Mungu atawasamehe madhambi sababu ni Mtume Muhammad. Hili la aqibu, hata mbwa mmoja alisema, mbwa alimuita mtume yeye ni Aqib, mtume wa mwisho. Alikuwepo bwana mmoja anachunga Madina. Waislamu, mtume ana mambo makubwa. Mtume ni mtume, anashuhudiliwa na kila kitu. Angalia mtume siku hizo anapita pahala kufanya haja, sehemu yenyewe jangwani kweupe, akamtuma sahaba wake akamwambia, kaiambie ile miti Rasuli ataka kufanya haja ijini ni stiri. Hivi kansemeje? Wewe ukifika tutoa salamu iambie. Kweli alivyokwenda pale yule bwana, miti yote ikaja ikamzunguka Mtume Muhammad. Naam. Sasa siku hiyo mtu anachunga, akaona mbwa mwitu anataka kuvamia mbuzi wake Madina, akashika bakora anaanza kumtandika yule mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu akasimama na miguu miwili kama binadamu, halafu akatoa salamu, habibi, salamu alaikum. Hizo mbio zake. Leo upite mbuzi tu afu ambie Sheikh, salamu alaikum. Usiwe na jazba Sheikh, usiwe na jazba Sheikh. Utafili vipi wewe? Utafili vipi wewe? Asalamu alaikum habibi. Mara nyingine wanyama wanazungumza, mara nyingine wanaongea wanyama. Naam. Basi katika hali hiyo akaambia, ala tastahi wa ala tattaqillah, hivi wewe humwogopi Mungu ndugu yangu? Halafu huna hata aibu kitendo unachonifanyia, unanizuia mimi nikale polisi leo. Yule bwana akawa anasema, mimi nipo usingizini au niko macho? Mbona maajabu haya? Mnyama akaongeza, maajabu nini? Wewe unajua maajabu? Si nikuoneshe maajabu zaidi ya haya? Nikuoneshe? Yule bwana akaona hii shughuli hii. Wanyama akizungumza Waislamu saa nyingine akili na kutoka, ndivyo sivyo?
Mmoja anasema alikuwepo muumini mmoja, saa nyingine inakuja ibtilaya. Muumini kasali zake Maka pale, darweshi wa nguvu, akatoka anaenda zake nyumbani. Ha! Njiani kakutana na nyoka. Hey, nyoka huyo. Kwanza ukimwona nyoka angalia habari yake. Tena yule nyoka ambia, Shekhe, usiniogope, asalamu alaikum warahmatullah. Utaitikiaje? Alaikum salam. Usiniogope, mimi ndugu yako Muislamu. Ah, Shekhe, nina dharura, we mja wa Mungu wewe. Haya, dharura yako nini? Lakini ambia yuko nyoka mkubwa, nimemkosea, nimemtafunia watoto wake, nilikuwa na njaa. Sasa ananifukuza na mimi ataka kuja kunimeza, na mimi naogopa kuuawa. Kwa hiyo naomba unihifadhi kwa ajili ya Allah, ikiwa wewe ni mcha Mungu na mimi muumini mwenzio yake. Shekhe amebeba mfuko wa vitabu, ambia hii shughuli ni kuhifadhi wapi mimi? Kashika ule mfuko wa kitabu kaweka kwa mbali, aingia humu twende. Ambia umo shekhe, siwezi umo, siwezi kabisa. Unaweza wapi? Ah. Haingia kwenye mfuko wa kanzu ya Rabbi, ambia umo shekhe ndo kabisa, kwa sababu nikiingia umo akija ile sauti yake inaangamiza, akinguruma tu mimi lazima nitoke naliwa. Sasa utaka twende nyumbani kwangu? Akaambia la, nataka unimeze tumboni mwako. Ambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikumeze? Naam. Ambia ngoja basi niswali hata japo rakaa mbili. Kaa huku mbele nikuone, ni swali rakaa mbili. Anasali, anaomba dua, kufungua mdomo, yule nyoka akaingia tumboni mpaka kule. Anasikia ndani ya tumbo jazakallah khair. Ambia hamna cha jazakallah khair Sheikh. Mara likatokea joka kubwa chatu limekasirika linatisha, likamwambia ya Abdullahi as-Sadiq al-Amin, ewe mja Mungu mkweli usiongopa wewe, umemwona nyoka mdogo hujamuona? Ambia ya Rabbi, nimemuona. Yuko wapi? Yuko wapi? Nimmeze. Yupo wapi? Nitoboe niingie nimmeze. Ambia alipita njia hii, alikwenda mbio huyo, alikwenda mbio. Haya, wacha nisiende kumuona huko, utaniambia shehe wangu. Alivyopitiliza ana, bwana upo? Ambia nipo, nipo. Ambia nyoka mkubwa keshaondoka zake, na kuomba utoke tumboni mwangu tafadhali, uende zako, mniachie na amani angalau roho yangu. Ambia Allah akulipe kheri kama nilivyokuambia. Umenihifadhi wewe mja mwema, lakini wallahi na njaa kali sana. Kwa hiyo ambia sitoki ndani ya tumbo hili mpaka lile maini yako na figo zako zote. Ambia la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo mnyama kuzungumza sio kitu cha kawaida. Sahaba wa Mtume ataka afungue njia, anaambia unaona mimi kuongea ajabu, wewe unajua ajabu. Hunaka fil Madina, hapo ulipotoka mjini Madina, wallahi fihi shakhsan, yuko bwana mmoja tusamma Muhammadun Qurashia, huyo anaitwa Muhammad Mquraishi, an-nabiy al-ummi, ni mtume asiyojua kusoma chenye kuandikwa daraja yake, lakini yunabbiu nnasu min ambai ma qad salafa, anasimulia kila historia iliyopita ya Nuhu ya nani. Angekuwa msomi mngesema anasoma vitabu vya kale, hawezi, lakini anawapa watu habari zilizopita za ajabu. Tena mimi nakuambia, wa huwa aqib la nabiyan ba'dahu, huyo ni aqib, ni mtume wa mwisho. Angalia, hata jibwa limejua mtume ni mtume wa mwisho, lakini leo kuna binadamu wanajiita mitume, hawajui kwamba mtume wa mwisho kesha aisha. Inna lillahi. Yule bwana alitoka mbio, kwani alisimama kuja kwa Rasul, ambia ya Rasulullah, kuna moja kuna mbili, mpaka yule mbwa akasema eti wewe ni aqib, ni mtume wa mwisho. Mtume akasema naam, Ama mbwa akasema kweli, walakinahu min ashrati saa, lakini huku kuzungumza kwake huyu mbwa ni miongoni mwa dalili mbaya na dalili za kiyama, lakini alichokisema ni cha kweli. Adhana bado kifika utanaambia. Waislamu, hadithi aliyoipokea Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas anasema wakati tunaingia Maka, Madina, walitokeza Mayahudi wakamwambia Mtume, tuna maswali matano, fa in ajabtaha, ukiyajibu haya maswali matano sote tunakuamini, ukishindwa kuyajibu haya maswali tutakupinga. Mtume akamwambia, hebu mwambieni Mungu awe shahidi yenu. Wakasema wallahu bima naqulu, wallahu bima naqulu shahid, bima naqulu wakili, Mungu ndo wakili wa kesi yetu hii, ulizeni nitayajibu. Mtume akauliza swali la mwanzo, ma alamatu nabiyil ummi, wewe ni nabii ummi, mtume asiyojua kusoma chenye kuandikwa. Ni ipi alama ya mtume asiyojua kusoma chenye kuandikwa? Ni ipi alama yake? Mtume ambia, imma alamatuhu yanamu ainahu wala yanamu qalbahu, alama yake mtume huyu, macho yake mawili yanalala usingizi, lakini moyo wake haulali usingizi. Mtume alikuwa halali usingizi moyo wake. Wa huwa ya'lamu ma fi nafsi, na anajua kabisa kile unachokiwaza wewe, mtume anajua mapema. Abu Sufyani radhiyallahu ta'ala anhu alichelewa sana kusilimu. Fathu Makka kesha silimu, mtume akawa anasali rakaa mbili mbele yake. Abu Sufyani kashika tama, sema yani kweli tumekuwa nyuma, tumekubali kuanguka juu ya huyu jamaa. Angalia anavyonisujudia, simpendi. Ningepata majeshi ya Kisra nikamuulia hapa hapa kwa sijida Muhammad huyu. Mtume anamaliza sala yake, assalamu alaikum wa rahmatullah, anakuja anampiga begani hapa. Abu Sufyan ambia, idhan yukhzika Allah, kama unawaza ujinga huo Abu Sufyan, Mungu atakufedhehesha zaidi ya hivi. Akashangaa, yani huyu jamaa mpaka ninayowaza naye tunawaza pamoja. Mtume watu akimaliza kuswali mbele, njoo shekhe, wewe unaswali afu unamwaza mkeo, inna lillahi. Acha hizo bwana. Basi ya Rasulullah, basi ya Rasulullah. Yaalamu ma fi, sio kujua tu ya ndani ya nafsi, vile anavyoona mbele mtume na nyuma hivyo hivyo. Mtu wa kawaida huyu. Mtume alikuwa akisema istau wa'tadilu aqimu sufufakum liannani arakum, nyosheni safu na kuoneni, weka mguu sawa. Lakini mimi na wewe mpaka urudi nyuma, shekhe, hapo hapo tena hapo hapo huoni. Lakini mtume anarekebisha, hata hatizami nyuma. Na ushahidi, zamani alikuwa akitembea, akaja mtu mmoja akawa anamng'onga mtume nyuma, vijana hao wa Kiarabu wakorofi, anambeza mtume, hata hajageuka. Mtume alimwambia, ndugu yangu, utabakia hivyo hivyo maisha yote. Aliapizwa huyu, na mtume akikuapiza urudi nyuma. Basi akabakia vile vile kama chura, kila sana toa ulimi tu maskini. Wacha mchezo na mtume. Mtu anafundishwa na mtume, samillah wa qul biyaminik, sema bismillahi, kula kwa mkono wa kulia. Kijana jeuri, la astati, siwezi bwana, niache. Kuna watu wengine hawataki kheri, niache kama nilivyo, siwezi. Mtume ambia wala tastatia, na usiweze. Laqad shullat yadu, pale pale mkono wake ukapooza, kapata stroke. Kwa hiyo Rasul akajibu alama ya mtume annabii lumii, macho yake hulala, moyo wake haulali. Akauliza swali la pili, mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, Tofauti ya maji ya uzazi ya mwanamke na mwanaume. Ya mwanamke yana rangi gani na ya mwanaume rangi yake? Na kwa nini saa nyingine anazaliwa mtoto wa kike, mara nyingine wa kiume? Mtume akasema alfarqu, tofauti ya maji ya uzazi ya mwanaume na mwanamke imma maniyi dhakar abyadhun mughalladha, maji ya uzazi ya mwanaume ni meupe na ni mazito. Maji ya uzazi ya mwanamke asfaran wa khafifa, ni ya njano na mepesi. Na maji ya mwanaume yakiazidi nguvu maji ya mwanamke, mtoto atakuwa wa kiume. Na maji ya uzazi ya mwanamke yakiazidi nguvu maji ya baba, mtoto atakuwa na shakiri ya kike. Akauliza swali la tatu wama huwa raat, radi ni nini? Na nasikia mazogo, vurugu tu. Akasema ni katika malaika wa Allah radi. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu khifatihi. Swali la nne, man alladhi harrama at-ta'ama ala nafsi, nani yule ambaye chakula cha halali kakifanya haramu? Akasema huwa Yaqub au Israil, ni Saina Israil. Israil ndo Yaqubu. Na hapo Isra kwa sababu alikuwa akipenda kwenda sana usiku, akapewa jina hilo. Safari zake ni za usiku. Aliumwa mzee Yaqub ibn Ishaq maradhi makubwa mpaka akatia nadhiri, na nadhiri ni deni utekeleze na ni ibada. Lain shafani Allah, nikipona nyama ya ngamia na maziwa naipenda, lakini nitafanya haramu. Akapona akajiharamishia. Na Allah ndani ya Suratu Maida au An'am akisema kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsi, chakula kwa Banu Israili si tulikifanya chote ni halali, ila kile ambacho Yakubu mwenyewe alijiharamishia. Swali la tano, waman zamiluka min zumala waman sadiquka min asdiqa, katika marafiki wa kimalaika rafiki yako nani? Lakini mara nyingine malaika hutengeneza urafiki na binadamu. Mtume asema huwa Jibril, basi mimi rafiki yangu ni Jibril sahibul wahyi. Wakamwambia kama rafiki yako ni huyo, hatukuamini tena. Kwa nini? Akasema kwa sababu ukiona maangamivu katika dunia yamekuja, watu wameangamizwa, mletaji wa makombora hayo ni Jibril. Sasa yule adui yetu ndo rafiki yako, hatukuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikashuka aya, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Nani anatengeneza uadui na Jibril anayekuletea wahai kwa amri ya Allah? Kwa nini hawamtaki Jibril? Kwa sababu Jibril huferisha mipango yao mingi ya batil, kufari wote. Siku hizo walimpa mwaliko Bwana Mtume Mayahudi, na Mtume sifa yake hakatai mwito wowote wa anayemwalika, tabia yake. Wakamwambia katika VIP na waheshimiwa katika shughuli hii, na wewe una kiti chako haitebo mushmakani kanial, wewe hukai ile sehemu ya kanda mbili, haitebo, una kiti chako. Mtume akatinga joho lake zuri, anakwenda kwenye mwaliko. Kumbe Mayahudi wale watu wabaya sana, walipanga jambo baya, wakasema mmoja akae na jiwe juu ya nyumba, halafu akikaa Muhammad kwenye kichwa chake hakikisha unalenga target mpaka linapasua ubongo wake.
Kisha watu wakiuliza imekuwaje, tusema ujenzi ulikuwa unaendelea, jiwe limedondoka kwa bahati mbaya. Hajui Mtume, anatoka anakwenda, anakuja Jibril ambia rudi kabadilishe nguo. Huo mwaliko sio mzuri huo. Tahamaka Mtume hajaenda. We vipi bwana, sisi tumekualika ujaja. Akaambia huo mwaliko wenu sio mzuri, yule mnayemchukia kaniambia Jibril. Hii ni katika miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika miujiza yake ni mingi, hiyo ni midogo tu, ni mingi miujiza. Katika vita vya Khaibar, Mayahudi waliuliza Mtume anapenda nyama gani? Akaambiwa nyama ya mbuzi, sehemu ya saq, paja. Mtume anapenda mbuzi. Wakaichukua nyama ya mbuzi wakaitia sumu, wakasema fa in kana siddiqan nabiyya, ikiwa ni mtume wa kweli, saufa yukallimuhu laham, hii nyama itamsemeza. Lakini kama si mtume adai tu ni mutakawil, leo tunamzika Muhammad. Wakaipaka nyama ile sumu, sahaba walikula wakafa. Mtume kapelekewa nyama ikasema, inna liya masmuman ya Rasulullah, na sumu usile, usile. Mtume akasema nitieni Mayahudi wote Madina. Walipokuja pale akawauliza, manabukum, nyie watoto baba yenu nani nyie? Wakamdanganya, si wanajua wamefanya tukio, baba yetu ni mzee fulani. Mtume asema laqad kadhabtum, waongo, baba yenu ni fulani fulani. Angalia Mtume anajua mpaka cha moyoni. Je, nikikuulizeni jambo mtaniambia ukweli? Ambia naam, kwa sababu tukikwambia uongo unajua miujiza yako. Ambia haya, aina antum yaumal qiyama, mtakuwa wapi nyinyi siku ya kiyama Mayahudi? Peponi, motoni? Wakasema lan tamassana naru illa ayyama ma'duda, sisi motoni tutaingia kidogo tu, afu tunapitiliza peponi, wewe ndio utakaa motoni milele na watu wako. Mtume akamwambia kadhabtum, nyie ndio mtakuwa milele motoni. Tuachane na hayo, kwa nini mliniwekea sumu? Akasema kunna nujarribu, tulikuwa tunakujaribu, tukasema kama utakuwa ni mtume basi nyama itakuambia, lakini kama unaongopa tunakuzika. Sasa imesema haijasema? Wallahi imesema, tumesikia kwa masikio yetu. Haya, mnaniamini? Ambia hata siku moja ungekuwa Myahudi na mzungu kama siye kweli, lakini we Mwarabu, hatukuamini ya Rasulullah. Wakashindwa kumwamini mtume. Katika vita vya Hudaibi, sulhu Hudaibi, kulitokea ukame wa kiu. Sahaba wakaenda mbio kwa mtume wakasema, utishna ya Rasulullah, kiu. Mtume kulikuwa kuna maji robo lita, akaambia leteni, akaingiza vidole vyake, yakatoka maji fi asabiaihi, katika vidole vyake, fi asabi'i rasul, vidole vikatoa maji mengi. Sayyidina Abdullah bin Jabir asema lau kunna miatu alf, tungekuwa watu 100,000, yale maji yalotoka pale wote yangetutosha. Akamwambia kwani mlikuwa wangapi maji yalotoka vidoleni? Ambia kunna 1500 shakhsa, tulikuwa watu 1500. Mnaelewa Waislamu? Haya, mtume alifunga wapi mapipa katika mwili wake kama sio miujiza? Maana kuna watu wasema mtume hana miujiza, kidogo kinakuwa kingi. Suleiman Farsi wanachimba maandaki na ile kaswida yao inasemaje? Anasema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina nahnu lulajauka muslimina. Na mtume wanaitikia, wanachimba mahandaki. Hali ilikuwa ngumu, njaa. Mtume akamfuata Suleiman Farsi, ambia, anafuata na Suleimani ambia, ya Rasulullah, hii hali ngumu, mke wangu kaeka kijitonge cha ugali anakukorogea angalau na dagaa ukale, ya Rasulullah, kidogo hivyo.
Mtume ambia basi hamna neno, nikishamaliza shughuli zenu wewe utanitonya, mimi nitakuja. Mtume kakwambia nani ni mchoyo? Alivyomaliza anampa ishara ili sahaba wasione wakamfuata. Ya Rasul, tayari mambo. Mtume akaambia ya maashara al-ansari wal muhajirin ilayya ilayya lianna Sulaimana farsi yad'ukum. Jamani masahaba njoeni njoeni, masahaba 5000 wanatoka tu. Suleimani ameweka mwaliko, kuna kipunga si cha kawaida. Hey, kashika kichwa asema inna lillah, tushaumbuka leo. Kaenda mbio kwa mkewe, ambia Mtume kaita jeshi lote. Ambia hujamuelekeza vizuri, ambia nilimwambia labda kasahau. Wakaenda mpaka pale, asema ama leo tumeumbuka. Ambia ya Rasulullah, karibu chakula chenyewe nimekuitia wewe, mimi mwenyewe sijala bado. Umeita masahaba wengi, tutafanyaje ya Rasulullah? Tumia hata hekima kwamba nimewaita tufanye dua. Akasema tupe hicho hicho, si tutakula wote. Akatia mikono yake ya baraka bwana Mtume Allah. Kisha baada ya pale akamwambia Omar, natanawala taam, hati taam, lete hiyo sahani. Pakua Umar. Akapakua Umar. Haya Abubakar chota, ongeza tena, ongeza, mpaka sahaba wote kila mmoja akapakua. Suleimani Farisi ambia haya malizeni na nyie. Akaangalia ipo au ndio imebakia ukoko tu. Akapakua kila mmoja kashiba, hawajaweza kumaliza. Mwisho akachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akamaliza. Kidogo kinakuwa kingi, maziwa, mambo mengi. Miujiza miwili ya mwisho katika miujiza mingi. Mtume ni rehma mpaka kwa wanyama. Jana takwa nilizungumzia kumsalia Mtume kunaokoa maisha, kunafungua riziki, mpaka nikamzungumza na shekhe wetu imamu wetu Mkauja katika salatu ala nabii, kumsalia Mtume mara 500. Hata wanyama wanamtambua Mtume ni rehma, rahmatan lil alamin. Yuko ngamia alitoka mbio kaingia msikitini, watu, hey, huyu ngamia vipi, mpigeni bakora. Ah, mwacheni mwacheni. Karuka watu, hakati watu swala zao moja kwa moja mpaka akaja kwa Mtume Muhammad. Ngamia anamjua Mtume. Kufika pale akaanza kuteremsha machozi mengi ngamia. Kisha akainamisha mdomo wake kwenye sikio takatifu la Mtume Muhammad. Angalia Mtume huyu. Kisha Mtume akawa anaitikia, sahaba hawasikii. Mtume anaitikia barabara barabara. Kisha akamshika kichwa chake, ambia basi ntadhir, pita hapo mihrabuni, ijlis qalila shwiya. Kisha Mtume akasema nitieni fulani na fulani na wale watoto wa nyumba ile nitieni. Ah, wako pale ya njoeni njoeni. Mtume akawaambia, kwa nini mnamtesa huyu ngamia? Ngamia alikuja akamwambia, ya Rasulullah, watu wangu wananipa chakula kidogo sishibi, na wananibebesha mizigo hata sio saizi yangu ya Rasulullah, na wananipiga mikwaju, wananitukana. Mtume akawaambia, kwa nini mnamtesa huyu ngamia? Mlichokifanya siko radhi nacho, haraka sana mtendeni wema huyu ngamia. Haya, nenda. Akaonesha shukurani kwa Mtume Muhammad, mbia wewe ndio rehma. Lakini wale watu wakajisikia vibaya, wakawa wananong'onezana, huyu ngamia hana adabu, ama hana adabu, katuvunjia uhusiano na Mtume. Ngamia mbea kama nini, leo kisu anakula kisu. Basi Mtume hilo nalo keshajua walivyowaza tu, akatoa ile hadithi yake, fa idha qataltum fahsinul qitla, mkiua uweni vizuri na mkichinja huyu mnyama fa ahsinu dhibaha. Hiyo hadithi ndio maana mchinjeni vizuri, tena mumwachie kiungo chake kimoja, liyastarih dhabihatahu, kumstarehesha mchinjwa huyu. Wasema sasa ishakuwa balaa tena, ishakuwa balaa tena. Mtume akisema msimuoneshe hata kisu, asema basi ya Rasul, bora abaki hapa hapa tu. Asema mleteni. Kisha Mtume akamuita, njoo, amesikiliza rafiki yangu kipenzi, fakulu fi ardi llahi fihi wasaa, Popote we huhitajiki pasipoti, nenda Taif, nenda Madina, yoyote hatakuuliza, jilee porini maisha yako mpaka utakapokufa. Akamshukuru Mtume Muhammad. Tukio kama hilo hilo la ngamia, watu walikuja kushtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, nini ngamia wetu mjeuri, hataki kubeba mizigo, tukimtia mikwaju anakaa chini, mkorofi kama nini, afu ataka kutupiga mateke, mjeuri. Mtume akamwambia kalileteni yule ngamia. Alipofika, amwachieni, atakuja mwenyewe. Ambia taal bisura ya naqa. Ngamia akaja pale, fajlis shوya, akashika sikio lake. Mtume akasema, ittaqillaha ala ahlik fa innaka ghadan satamutu, muogope sana Mungu kuhusiana na hii familia, kesho utaulizwa. Ngamia akalia machozi. Mtume ambia basi, na ngamia akaapa atabadilika. Mtume sema basi mchukueni, atakuwa tayari kufanya kazi zenu. Akawa mtiifu ngamia, akawa mtiifu ngamia. Sallu ala nabii. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.